Kutokana na tamko alilolitoa leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Jiji la Dar es Salaam Paul Makonda, kwa kweli vijana wote madereva bajaji na bodaboda, yani hiyo ndio ilikuwa kiu yao kubwa toka ingie madarakani. Katika siku ambazo ameongea pointi mheshimiwa na watu wakamuelewa, ni siku ya leo katika stendi ya Makumbusho kuhusu swala la dereva wa bodaboda na bajaji, akipata abiria ampeleke mjini kama kawaida, arudi katika kituo chake. Hilo kwa kweli tunampongeza kwa hilo.
Mkuu wa mkoa kuturuhusu kwenda mjini, kwa kweli mimi nimefurahi kwa sababu kwanza watu wanaweza nani, abiria wanaweza wakachukua bajaji wachache wakaenda mjini haraka kwa ajili ya shughuli zao, sio sawa na kuenda kujazana kwenye daladala. Mimi kwa kweli nimefurahi kuruhusiwa kwenda mjini kwa sababu hata kipato kitakuwa kimebadilika. Asante.
Kwa tamko alilolitoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa bajaji kuingia mjini ni kitu ambacho madereva bajaji na madereva bodaboda wote tumelipokea kwa furaha na shangwe, kwa sababu kwanza ilikuwa ni shauku yetu na tulishawahi kutoa maoni kwa nini tunazuiliwa, kwa sababu tulikuwa tunakata vibali vya SUMATRA ambavyo vinaturuhusu kutembea katika jiji lote la Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku ikawa tunaruhusiwa tu kwenda baadhi ya maeneo, maeneo mengine hatuendi. Kwa hiyo leo kwa tamko alilolitoa sisi tumefurahishwa sana na tumempongeza sana. Ni tamko zuri na tulikuwa tunategemea tamko hilo liweze kutokea muda wote. Nashukuru.
Wasije wakatokea wale wengine kwamba imetoka tamko hilo, lakini wakaona ndo sehemu ya kutafutia pesa, kwamba anakukamata nani kakuruhusu. Mimi akinikamata naenda naye mpaka kwa mheshimiwa.
Unapoingia stendi na kutoka, unahakikisha unanawa hapa.
Hatujaonana huku join huku.